Mnaua vijana, mnaua watu, mnaua watoto wa watu, mnaua wazazi wa watu, mnaua watoto wa watoto wa watu, mkiwaliza. Nyinyi mumeshindwa kushughulika kama serikali, mumeshindwa kushughulika na maandamano, jinsi ya kupanga watu. Watu ambao mnaowaua si wale wenye ambao wanabomoa masupermarket na maduka za watu na kuchoma maduka za watu, kwa sababu wale wanaochoma maduka za watu na wale wanaoiba maduka za watu bado ni watu wa serikali. Wale wanaofirizisha watu wa chini ni watu wa serikali. Kazi hii nchi yetu hakuna. Alafu wewe kama serikali ama nyinyi kama serikali ama sisi kama serikali tuchukue tuanze kufanya uhalifu, tuibie watu wala ambao wako na kidogo, ambao huenda wangeandika watu. We niambie, supermarket peke yake, mnapofanya uharibifu, mchome, muibe vitu za watu alafu mchome, watu wangapi ambao watakosa ajira ndani ya hizo supermarket? Ni watu wangapi? Maduka ambazo mnaona hizo zimewapunguzia vijana kwa sababu wanajishughulisha na kazi hizo, wamesoma na wana kazi, wengine wameajiriwa. The more mnaharibu biashara za watu, ndio the more biashara zinafanya nini? Zinaendelea kupunguka katika nchi yetu, watu wanaendelea kukaa idle. Yule ambaye at least amepata shilingi yake aseme wacha nikakope loan niweke ndani ya biashara, aajiri vijana 10, vijana 20, kwa vijana milioni 1 watakuwa wamepunguka kusumbua serikali, kwa sababu watakuwa na shughuli ya kujishughulisha nayo, na the more naye vijana watakosa kazi, wanakaa idle hivyo, ndio the more watawasumbua maofisini, barabarani na maandamano. Kwa hivyo ninasikitika sana serikali kwa kazi ambayo mnayoifanya na kutuma magaidi kutumia masubaru kuonesha ujasiri wao, kuonesha training yao, kuonesha wanakuja na masubaru mauba, kuonesha kuwa ya kwamba wako na nguvu ya kuua watu na kupiga watu marisasi kiholela holela. Kwa hakika Mungu anawaona, na kama hiyo ndio training mliweza kwenda ili muje nyuma mpigane na wanyonge, mwende mkatafute maarushababu, mwende mkatafute wahalifu mkawaue. Hao wamewatisha, eh? Hao wamewatisha. Kuna watu huku wanaibiwa mang'ombe, wanaibiwa vitu, lakini wamewatisha, bado mnakuja kuua vijana ambao hawana training yoyote. Na wacha niwaambie.